Tangu mwaka 1961 Tanganyika kupata uhuru wake, kumekuwa kukishuhudiwa baadhi ya changamoto nyingi za huduma za kijamii, hasa suala zima la upatikanaji wa huduma za maji. Lakini hii leo ukifika ndani ya jiji la Dar es Salaam, kumekuwa na nadharia ya kwamba si rahisi kukutana na moja ya biashara ya kuuza maji kwa mikokoteni, ambako inaweza isiwe ni katikati ya jiji, lakini ni moja ya sehemu ambako si rahisi ukadhani kama kunaweza ukakutana na biashara ya uuzaji wa maji kupitia mikokoteni. Na leo nipo katika mtaa wa Mkirikiti ambapo baadhi ya vijana wameiona fursa ambayo inapatikana kupitia kuuza maji ya mikokoteni, na hapa watatueleza namna wanavyojiingizia kipato kupitia biashara hii ya maji katika mtaa huu.
Mteja unaweza kumuuzia mtu kama mama ntilie au hao wenye vibanda umiza au wenye majumba ya watu au wenye majumba, kuna wengine hawawezi kunyanyua madumu. Kuna wale wengine maji wanakosa kulipia kwa muda mfupi, hela inawapiga chenga, ilibidi aje hapa tumstiri sisi. Ile ndio faida kubwa sasa maji yaikatika. Maana at least unaweza kwenda kununua mzigo mzima kwa 1000 ukaupiga hadi 5000. Kama Masaki unaweza kutoka hapa Msasani ukaenda Masaki na mkokoteni. Kwa hiyo ukisha kutoka hapa mnaelewana, unaenda na usafiri wako au unaenda analeta usafiri. Akileta usafiri unampozea. Kama hajaleta usafiri ndio unampiga jaji. Visima vile vinatibia na serikali yenyewe. Huwa ndio wanatia dawa, wanazunguka wale wenye pampu. Wanazunguka ndio wanatia ndani ya kila mwezi mzima. Wanatia. Kwa hiyo visima hivyo ndio vinadustiri maji yakatika sana. Hapa hakuna nani ushindani wote ule. Hapa kama mteja ameridhika anachukua namba yako anakaa anakupigia. Anakupigia vipi, njoo niletee madumu mangapi? Sawa. Kuna wengine wale wananyosha mkono, njoo naomba madumu mawili. Hapo sawa ndio unaenda. Hatuna ushindani mkubwa hapa tunavyouza sisi. Hii Msasani nzima hii. Kijiwe ndio hiki hiki. Msasani nzima kijiwe ndio hiki hiki. Hakuna kijiwe kingine. Wote tunakutania hapa. Sijui tuko watu 40, 50 tuko hapa. Maana na sisi tunatumia kununua, tujue wanauzaje, wanakandamizwaje. Na yeye hawezi kufanya biashara bila kujua maslahi yako wapi. Unafanya hivi unakatiza, kupushi salama kama msamaria mwema, unaongea, anakupoza na unapeleka kwa fundi, unanyosha, narudi barabarani tu mjomba.
Kweli mimi biashara nimeanza muda mrefu na kama miaka 3 hivi na nusu. Kazi yangu ni ya kuuza maji. Sisi tunanunua mzigo wote shilingi 3000 tunanunua. Sisi tukiingia kuuza hapa atakayepata hata shilingi 4000, shilingi 5000.
Kusema kweli wanatusaidia sana, maji wanatuuzia 250, maji yakikatika 500, kuna buku. Basi maisha yanaendelea. Kama mimi mfano hivi nikija asubuhi wananisaidia maji, wananiazima, baadaye nikipata hela yao narudishia, maisha yanaenda. Bwana kila akija kuja wengine anaambizana njoo ba kuna biashara, basi mambo mengine yanaendelea na naona biashara yao nzuri na kipato wanapata kizuri, na wanazidi kila siku watu wanazidi kuongezeka na mikokoteni kama hivyo naona.
Watuuzia hiyo dumu 250, maji yakiwa shida 500 hadi 1000 ni kawaida. Umeona? Na wauzaji wapo vizuri, madumu yao mnaona kama vile ni masafi. Hawajai kutuuzia maji machafu hata siku moja. Ndio wateja zetu, waha. Wanakuja hawa, wanaingia hawa. Ndio wateja zetu. Sasa tunauza biashara ya miogo, supu, ndio biashara zetu. Ndio wateja zetu watuuzia maji na sisi tunauzia biashara.
Dar es Salaam Tanzania ni moja ya jiji ambalo limekuwa zaidi kibiashara, na hapa utakutana na fursa nyingi za kibiashara pale ambako unakutana na changamoto na kuigeuza kuwa biashara ili kuweza kutokomeza suala la changamoto la kibiashara na kujipatia kipato. Nikiripoti kutoka hapa Msasani jijini Dar es Salaam, mimi ni Runama Bai wa EATV.